Mkataba wa wananchi na Chama cha Mapinduzi umefungwa kwenye hiki kitabu. Mkataba wa wananchi wa Tanzania na serikali ya Chama cha Mapinduzi umefungwa kwenye hiki kitabu. Hii ndio ilani ya uchaguzi 2015 2000 mpaka 2020. Maana yangu nini kuanza na hii ajenda? Nimeanza na hii ajenda kwa sababu sisi ndio wana CCM. Sisi ndio jumuiya ya wazazi. Sisi ndio tunaosema kwamba walitudanganya, walituahidi ahadi za uongo. Hamna, ahadi zote zilizotajwa ziko humu. Mpaka barabara ya Isongole Mpemba hii hapa. Sawa jamani? Sio kwamba labda pengine tunatoa mbali. Hii hapa mzee, si unasoma? Hii barabara hii hapa, hebu isome, labda wenzetu watusaidie hapa. Soma hapa. Hapa, soma hapa mpaka huko. Hapa mstari mmoja tu.
Kuanzia hapa Mpemba, Mpemba Isongole, Tanzania, Malawi,
Huu hapa anzia huko. Mpemba. Tanzania stroke Malawi. Kilomita ngapi?
49.
Hizo ziko humu, hizi hapa. Sawa eh? Lakini humu ndani mna elimu, mna afya. Sawa? Mna miundombinu kwa ujumla. Kuna maisha bora kwa kila Mtanzania, yote yameainishwa humu. Haya mnayoiona si ununuzi wa ndege, ujenzi sijui wa siku ya Ligoji. Kina jumuiya tatu. Jumuiya hizi tatu zote zimewekwa na Chama cha Mapinduzi kama mikono, kama mafiga, ili na mafiga nyie mnaweza, wakina mama angekuwa wengi hapa angenisaidia. Mafiga bila kujali aina ya udongo utakaotumia, lakini kimo lazima yawe sawa. Sawa jamani? Kimo lazima yawe sawa. Kimo cha mafiga si matatu hivi, yawe sawa ili sufuria ikae sawa. Lakini kwa ukiona figa moja limepungua, sawa, likilegea kidogo figa moja, sufuria inakaa upande. Sufuria inayokaa upande ni ipi? Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Tumeelewana hapo eh? Sasa hapa ndipo tutakapogundua kwamba jumuiya zote hizi umuhimu wake unafanana. Umuhimu wa jumuiya zote unafanana. Unafanana katika lipi? Unafanana kwa maana ya ukizungumzia masuala ya usalama wa Mbebe, unabebwa na vijana. Sawa? Kukikosekana usalama hapa Mbebe, sawa, wanaotakiwa kulaumiwa ni umoja wa vijana. Tumeelewana hapo eh? Lakini pia kukikosekana nguvu kazi, yani hapa kama hapana maendeleo, wanaotakiwa kulaumiwa ni vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya eneo husika. CCM oye! Lakini pia kila familia uliyoiona imestawi, imestawi kwa sababu imepata mama anayeweza kutunza nyumba yake, anayeweza kuwahakikishia watu wake chakula kipi kinapungua, anayeangalia mwangalizi wa pale ndani kuangalia vitu vyote kama vimekamilika ni mama. Maana yake wewe unapozungumzia mama unataka kusema UWT. CCM oye! Lakini pia ukija sasa kwenye jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wazazi ndio inachanganya sasa watu wote. Jumuiya ya wazazi imechukua Chama cha Mapinduzi chenyewe, maana unakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini pia mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi unaweza ukawa msichana, ukawa kwenye UWT, ukawa kwenye umoja wa vijana, lakini na jumuiya ya wazazi unakuwepo. Kwa hiyo maana yake jumuiya ya wazazi sasa ndio inabeba wale wote kuwakutanisha. CCM oye! Sawa jamani? Na kama jumuiya ya wazazi ingesimama kwa usahihi kwa kufanya tathmini na vikao vya kila eneo, leo hii tusingekuwa tunazungumzia zile changamoto tulizokutana nazo tulipozungumza na wataalamu wetu.
Maana yake mheshimiwa mwenyekiti pale angekaa na baraza lake la kata ya Mbebe akiwa anajumulisha kutoka kila tawi, kuna mwenyekiti wa tawi wa wazazi, kuna katibu wa wazazi wa tawi, kuna katibu elimu wa tawi wa wazazi. Wale wote ni wajumbe kwenye baraza lake la kata. Lakini kuna kamati yake ya utekelezaji. Lakini pia kuna makatibu wa chama wa matawi kutoka maeneo ili kuja kuongeza nguvu ya baraza kuwa na nguvu. CCM oye! Lakini pia kuna mheshimiwa diwani ambaye naye anaingia kwenye baraza la kata la wazazi. Huko ndiko wanakojadili. Ehe, tunaanza na tawi la Nswima. Sawa? Changamoto mlizonazo ni nini? Sisi kule changamoto tulizonazo ni mimba, watoto shule sisi kama tawi tulitembelea shule ya msingi fulani. Maana shule za msingi ziko kwenye matawi huko. Unakuta una kamati, una jumuiya ya wazazi ambayo haijawahi kutembelea shuleni kwao, haijawahi kwenda kuangalia wana changamoto gani, haijawahi kuangalia kuna maendeleo gani washiriki. Hawa watoto sasa wawajuaje kama jumuiya ya wazazi ipo? CCM oye! Hawajawaona mkisaidia kufyatua matofali, hawajaona hata siku mmeamua tu kwamba leo siku tufanye siku ya wazazi tukafanye tu usafi pale mazingira. Hawa mbona leo wanafanya usafi kwenye mazingira ya shule? Na nasema jumuiya ya wazazi CCM ndio wanaoshughulika na masuala ya elimu. Tunajua changamoto za tawi hili, tukijumlisha tunapata changamoto za kata. Lakini pia humo tutapata maelezo yanayotokana na watoto wa sekondari ya kata ya Mbebe ambao wanatoka kwenye vijiji hivyo vyote. Mtoto wa fulani ana changamoto fulani, huku sehemu fulani. Sasa changamoto zile za pamoja zikitokea, mheshimiwa diwani yuko pale. Mheshimiwa diwani akiwepo hapo, maana yake anayo nafasi ya kumwagiza afisa mtendaji wa kata kumwambia bwana, kijiji fulani tuna changamoto fulani. Mazingira yasiyo rafiki kwa watoto. Baba na mama mnatoka huko mnakunywa pombe kwa raha zenu, mkifika mnaanza kupigana nyumbani, mnatukanana matusi ya kuvuana nguo, mtoto kesho ana mtihani, alafu nyewe mmetukanana leo. Hivi kesho mtoto akifeli mtihani ni ujinga wale. CCM oye! Hivi nani wamesababisha mtoto afeli? Kuna wakati tumefika sehemu tunawalalamikia watoto, lakini sisi hatukuwa marafiki, hatukuwa sababu ya kuwafanya wafanikiwe. Lakini madhara yake makubwa sasa ni umaskini usioisha kwenye familia. Nyie mnakuwa na ukoo toka mlipoanza mpaka mnaoisha, hamna mtu aliyewahi kufikia hata nafasi ya kuwa tu hata ukuu wa wilaya jamani. Mazingira haya sio sawa. CCM oye! Kwa hiyo jumuiya ya wazazi tunayo nafasi ya kujadili changamoto, tukachukia uovu wote, tukachukia kubakia kuwa marafiki na waganga wa jadi, ili tufanye mambo yatakayoipa heshima Chama cha Mapinduzi, lakini lengo likiwa kusitawisha maisha ya Watanzania. CCM oye! Sawa jamani, tuna mahali tumeteleza. Kiongozi wangu hapa, mtu wa maendeleo, alipozungumza anaongea habari za kuwabebesha watoto mizigo. Sawa? Ni sisi, yaani ni sisi wenyewe, yaani kwa lugha nyepesi ni tunajitafuna wenyewe. Wakati unakuta mzazi mwingine anakazana watoto zake wote, Mungu amemsaidia watoto saba, anataka wote, anataka wewe wa kwanza ulete digrii ya kwanza, wewe wa pili ulete digrii ya pili, wewe wa tatu ulete digrii ya tatu, wewe wa kwanza ulete digrii ya kwanza, nataka masters digrii ya pili. Huyu anapokwenda shule, huyu wa mwisho anapopata digrii ya mwisho, huyu wa kwanza nataka digrii ya tatu, uwe dokta, uwe na PhD. CCM oye! Ni mkakati, ni lazima tuwaunge mkono, tuwasaidie. Lakini sisi na sisi tumeridhika kwa kiwango fulani, tumeridhika kwamba sisi ndio wa hivi hivi. Haiwezekani, hakuna mtu wa hivi hivi. Ili ujue kama hakuna mtu wa hivi hivi, wazee wangu mtakubaliana na mimi, Mwalimu Nyerere anapochukua nchi ilikuwa na wasomi wangapi? Ilikuwa na madaktari watatu. Sawa? Leo madaktari tunao wangapi? Au kile unayemsikia dokta wote kina Magufuli hawakuwepo, kina Mwigulu wote hawakuwepo, sio kina nani, Kina nani waziri wa elimu nani? Ndalichako hawakuwepo. Akina Pindi Chana wote madokta hawakuwepo. CCM oye! Ni jitihada, ni wazazi walioamua kwa dhamira ya dhati kwamba tunataka kutoka hapa tulipo tusogee hatua nyingine.